A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallam wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Baada ya salamu, kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametuafikisha kuwepo katika mahafali haya makubwa ya kuadhimisha kumbukumbu ya kuzaliwa mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na rehma na amani zimwendee kiongozi wetu Sayyidina Muhammad na ali zake, sahaba zake na watu wote wema. Mheshimiwa Shekhe wa Mkoa wa Mwanza, Mheshimiwa Mufti, mashekhe wote mliopo hapa, viongozi mbalimbali, maimamu, waumini wenzangu, leo tupo kwenye tukio kubwa ambalo kusema kweli lina maana kubwa moja tu, ambayo ni raddul jamili, kurudisha wema aliyotufanyia Mtume. Hal jazaa'ul ihsan illa al-ihsan, wema walipwa kwa wema. Kazi ambayo ilifanywa na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam yatakiwa kutangazwa, kusemwa na kusherehekewa. Ndiyo maana hawa ndugu zetu Shekhe wa mkoa wa Mwanza na mwenyekiti wa wilaya ya Uvinza Kusini wakaona ni vema watuite sote, wao na ndugu zao, kwamba tuje kwa pamoja kushiriki kuonyesha wema mkubwa wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyotufanyia, na tuzizungumze pia kuzitaja sira zake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa vile kufanya hivyo tunakuwa na sisi tumeingia katika kazi nzuri anayoipenda Mwenyezi Mungu na aliyotuelekeza ya kumtangaza Mtume. Kwenye Qur'ani iko aya yasema, ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu mtajeni kwa kufanya dhikri Mwenyezi Mungu sana. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa kufanya dhikri ni pamoja na kumtaja Na kumzungumza Mtume Muhammad, kwa sababu adhikru ukitaka kuifahamu maana yake vizuri ni kwamba kullu amalin yutaqarrabu bihi ila Allahi ta'ala fahuwa dhikrun.
Allahu Akbar.
Kila amali yoyote utakayoifanya kwa nia ya kujisogeza karibu ya Mwenyezi Mungu yaitwa dhikri. Kwa hiyo ukisema kwamba unakuja maulidi upo kwenye kufanya dhikri, ni jambo la sawa. Kwa sababu gani? Ndani yake wewe unamtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumtakia rehma.
Swalieni Mtume.
Na amri yenyewe ya kumdhukuru Mwenyezi Mungu imekuja kwa mutlaq, hakuna kaidi kwamba ENYI MLOAMINI mtajeni Mwenyezi Mungu sana, udhkurullaha dhikran kathira. Sasa haikusema kwamba kumtaja Mungu na kumdhukuru Mwenyezi Mungu ni kusoma tu Qur'ani. Naam, kusoma Qur'ani ni dhikri pia vile vile, lianna alqur'ana, kwa sababu vile vile Qur'ani akbarun dhikri, ni moja katika dhikri kubwa za kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini pia salatu ala nabii sallallahu alaihi wasallam pia ni katika akbaru dhikri, ni moja katika dhikri kubwa kabisa za kumdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na sisi twaruhusiwa kumdhukuru Mwenyezi Mungu kwa namna tunayotaka. Ndio maana nikasema ni mutlaq, haikuwa ni muqayyad kwamba mkitaka kumdhukuru Mwenyezi Mungu iwe ni namna fulani tu. Hii haikuja namna hii. Ndio maana hata kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu asema ya ayyuhalladhina amanu dhkurullaha dhikran kathira wasabbihuhu bukratan wa asila. Yani kila wakati, sio kama kuna wakati maalum tu kwamba ndio unatakiwa wewe msabihi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala si kwa aina fulani au hali fulani. Asema alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim wa yatafakkaruna fi khalqi samawati wal ard. Watu ambao, tafsiri yangu sasa, wanaomswalia Mtume ilhali wamesimama. Simuona hapo watu walikuwa wamesimama. Inaruhusiwa hii. Alladhina yadhkuruna Allaha qiyaman wa qu'uda. Wengine wanasema alladhina yadhkuruna Allaha wanaswali. Sasa mimi nasema swala pia ni pamoja na swala ya Mtume. Wale watu ambao wanafanya ibada ya kumswalia Mtume qiyaman, hali wamesimama, wa qu'udan, au wamekaa, wa ala junubihim, au kwa kuashiria na kuchezesha mbavu zao kama walivyokuwa wakicheza hapa wanayumba. Na ndivyo walivyokuwa masahaba wa Bwana Mtume. Kanu yamiluna kama tamilu al-ashjari inda hububi riyah. Masahaba walikuwa wanayumba yumba wakati wa kumtaja Mtume sallallahu alaihi wasallam, au wakati wa kufanya adhkari, kama ambavyo miti inayumba wakati upepo unavuma. Ndio maana tumemwona hapa shekhe yule ametusomea kasida hapa, anayo alama. Mimi nimefurahi sana kwa sababu hii kasida hata sisi tukisoma miaka mingi sana, umeitia katika melodi nzuri, watu wote hapa wamesisimka, wamekuwa wanayumba yamina wa shimala, wanakwenda kulia, wanakwenda kushoto, kwa sababu ruhusa ipo, kwa sababu yadhkuruna Allaha, wanamtaja Mwenyezi Mungu qiyaman, wanamswalia Mtume qiyaman, wamesimama. Sio tu wamesimama, wa qu'udan, hata wakiwa wamekaa chini. Na si wengine tulikuwa tumekaa chini kule, tulikuwa tunamswalia Mtume. Wa ala junubihim, lakini pia wanayumba yumba kwa kuhamisha na kuzipeleka kulia kushoto mbavu zao, kwa sababu wakifanya hivyo, wakimdhukuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, Kwa maana pia watakuwa wanamdhukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kuonyesha utukufu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa shani aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa hii amri twaitekeleza kwa sababu ndani yake kuna maslaha makubwa kwetu. Tungeweza tukaifanya ndani wenyewe, tukakaa tukaitana, kila mmoja na familia yake wamsalia Mtume. Nasema hapana, hii tuifanye wazi, kila mtu ashiriki, kwa sababu hizi ni fadhila, sio kwamba wengine wanyimwe. Yachwe huru, ambaye anaweza kuja aje, na ambaye hawezi kuja basi Mwenyezi Mungu ampe wasaa wakati mwingine aweze kuja, kwa sababu dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Sasa hapa kuna watu wengi wako kwenye majumba wamelala saizi, hawakupata taufiki ya kuja hapa. Sisi tumepata taufiki ya kuja hapa kwa sababu ni uga ulioachwa wazi kwamba kila mmoja aweze kuja na kushiriki katika mahafali haya. Kwa hiyo mimi naamini kwamba tunafanya jambo kubwa na zuri ambalo twahitaji kulifanya mara kwa mara ili ile nafuu yake irudie kwetu. Mimi nakumbuka kabisa kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye mwanzilishi mkubwa wa hizi maulidi. Make watu waweza kusema kwamba haya mambo nyewe mwayatoa wapi bwana? Sio Sheikh. Haya mambo mbona Mtume hakufanya haya? Kama Mtume hakufanya, hamna haki nyie ya kufanya. Lakini kama nilivyosema mwanzo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam haya mambo aliyafanya ye mwenyewe, lakini yabidi utulie kidogo. Ukikurupuka tu unaona kwamba hakufanya. Na hata tukikubali tukasema kwamba Mtume hakufanya, tuchukulie kwamba ala fardhi taslim, kwamba kweli bwana Mtume hakufanya, lakini kufanya au kutokufanya ni mambo mawili tofauti. Kutokufanya kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuna maana ya uharamu wa jambo lenyewe. At-tarku la yani tahrim. Hii ni kanuni ya watu wa usuli al-fiqh kwamba kuacha kwa Mtume kufanya jambo haina maana kwamba ndiyo haramu hata kidogo. Sisi tunachotakiwa kufanya ni kuangalia, je, kakataza bwana Mtume jambo hili au sivyo? Sisi ndio tuna maelekezo hayo, wama atakumur rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu. Aliyokuamrisheni Mtume yafanyeni, aliyekukatazeni yaacheni. Sasa je, bwana Mtume kakataza kwamba msifanye maulidi? Au iko aya hata kama ni mansukhu, tuambie bwana, hii hapa aya mansukhu, ya ayyuhalladhina amanu la taqra'u maulidin innahu bid'atun wa dalalun mubin. Ije tu katika sigha hiyo, hauwezi kupata, hamna. Bali kinyume chake tumekuta kwamba bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe azama yaumu maulidihi, yeye bwana Mtume mwenyewe aliadhimisha ile siku ya kuzaliwa kwake. Sasa kuadhimisha kwa bwana Mtume tu kwamba kafanya swaumu, hiyo tu ndio ruhusa yenyewe, na kutokuwepo na makatazo ya aina yoyote ndio ruhusa yenyewe.
Kwenye usuli alfiqhi tunasoma maneno yanayosema, ni kanuni kabisa hii inaisema kwamba adamu wujudu dalilin ala tahrimihi dalilu ibahatihi, kunapokuwa hakuna dalili yoyote ile ya kuharamisha jambo, basi hiyo huwa ndio dalili ya uhalali wa kitu chenyewe. Sasa je, iko hadithi hata moja ya Mtume anayekataza kusoma maulid? Hakuna. Kwa kuwa hakuna, basi ni dalili kwamba jambo hili ruhusa. Ndio maana tunaacha kulala, tunakuja kwenye mahfali, tunamswalia Mtume tukiamini kwamba katika kufanya haya mambo basi ndani yake siye tuwapata thawabu kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Madai ya watu kwamba kwenye maulidi za Bwana Mtume yurtakabu fihi alfawahish, yako maneno hayo kwamba kunapokuwepo maulidi za Mtume kuna watu wengine wanatumia mwanya huo kufanya uhalifu, wanafanya uovu. Sasa mambo haya hayawezi kuruhusiwa. Maneno haya si maneno ya kiwanazuoni, au sivyo? Ni maneno ya kishekhe haya. Sheikh Abdabas, ni maneno ya kishekhe haya. Kwamba ni marufuku kwenda kuswali msikitini al-Isha kwa sababu watu hutumia kipengele hicho kwenda kufanya uovu. Ni sawa? Haiwezekani ikawa ni sawa, kwa sababu wakati mwingine twaweza kuharamisha kitu ambacho si sahihi, na kitendo chochote cha haramu kinachofanyika hakiwezi kuwa sababu ya kuharamisha halali. Haya maneno yanaeleweka vizuri kwamba ni hadithi ya Mtume, lakini pia ni kanuni ya kiusuli kwamba jambo lolote ambalo ni la haramu haliwezi kufanya jambo la halali kuwa haramu. Innal harama la yuhrimu alhalal, jambo lolote la haramu haliwezi kuharamisha jambo la halali. Kwa hiyo kama wewe unakwenda msikitini lakini unaamua kwenda kufanya mengine ambayo hayahusiani na msikiti, hayawezi kufanya swala kuwa ni haramu. Sio, tunafahamiana? Kwa hiyo ni kutumia dalili vibaya. Watu wa usuli huwa wanasema qiyasun ma'al fariq, yaani unapima vitu kinyume, hayaendi sawa, ni kinyume kabisa. Unapotaka kupima vitu uangalie ule usawa wake. Kuna watu walimuuliza Mtume, asema ya Rasulullah, mtu ameishi na mwanamke alafu baadaye akamuoa, ndoa yake inasihi? Majibu ya Mtume alikuwaje? Awwaluhu sifahu wa akhiruhu nikahu. Awwaluhu sifahu wa akhiruhu nikahu. Sasa huwezi kusema kwa sababu wao walishaishi uhawara hawawezi tena kuoana. Unaharamisha kitu ambacho Mungu hakuharamisha. Wa idha qala abdu, mtu akisema hadha haramu, hii hadithul qudsi, hili jambo haramu. Qala Allah subhanahu wa ta'ala kadhabta ya abdi ma haramtu hadha. Mungu anamwambia muongo we mja wangu, mimi sikuharamisha hilo jambo, kwa sababu haki ya kuhalalisha na haki ya kuharamisha ni haki ya Mungu peke yake. Haqu tahlili wa haqu tahrim lillahi wahda.
Sasa hoja hizi ni hoja dhaifu sana za kukataza kumswalia Mtume, kwamba watu wasikae usiku wanakesha kwa bwana wao, kiongozi wao, mtukufu wao, ambaye maisha yake yote ameyatoa kwa ajili yetu. Ndio maana nikasema sio twafanya hapa raddul jamili, kulipa wema aliyotufanyia Mtume, na hichi ni kiwango kidogo kabisa ambacho tunaweza kukifanya kumlipa bwana Mtume, hata kidogo. Sasa sisi tunawapongeza sana wana Ibrahimia kwa ujumla wenu kwamba mmefanya jambo zuri na la maana, hata isitokezee mkaliacha jambo hili. Mwende nalo mlifanye, na nyinyi mwarithishe wengine, ila an yaritha Allahu al-ardu wa man alaiha. Si mambo ya utani haya kwamba ni mambo madogo madogo, hata ni mambo makubwa sana. Ukipata fursa ya kumshiriki Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi njia ndo hii. Unakaa hapa unamswalia Mtume na kuna ajra, kwa sababu kufanya hivi ndio ishara kwamba unampenda Mtume. Sasa ishara kwamba wewe unampenda Mtume itakuwa ipi? Si ndio hii? Unamtangaza mahala ambapo watu wamefika kwa ajili ya kusikiliza sifa zake, unapagharamia, ndio kuonyesha mapenzi yako kwa bwana Mtume, sio kukebehi, kuonyesha kwamba ni mambo ya kipuuzi upuuzi hata kidogo. Haya ni mambo makubwa sana na sisi lazima tuyapokee kama yalivyo. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tunamuomba atupe taufiki katika mambo haya, na inshallah tujalie tudumu katika kumpenda bwana Mtume na tuendeleze taa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu aitie baraka maulidi hii na watu walioshiriki pia, na kupitia maulidi hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akize haja zetu, atuondolee matatizo yetu, afanye watoto zetu watusikilize, na waume au wake zetu pia vile vile wasikilizane. Pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie ambao hawana ndoa kwa utukufu na ubora wa Mtume Muhammad wapate ndoa, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewafanya mambo yao yamekuwa magumu magumu yarekebishwe yakae sawa sawa. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamu ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Ahsan.